Na hiyo natuma kwako rais direct. If nyinyi mko na shida na mnapigana na Gachagua, which we know, don't involve Wakikuyu on the jina Kikuyu. Mwanza kuwasumbua kwa serikali, mwanza kuwasumbua kwa sehemu zingine. Tunaona kwa serikali, tunaona watu wakiajiriwa, we know how it is going. Kuna mtu alifanya application azaliwe pale zaliwa, ama akikuwa Mkikuyu ama akikuwa Mkalenjin ama akikuwa Mjaluo ama nini. Stop those nonsense. Ati Mkikuyu yuko hapo namwambia wewe Mkikuyu wa Central wewe. And it's going on na itafanya nchi iforce watu waende basi pahali moja. Ni ya muhimu watu wa Kenya wajue kitu moja. Siasa is about interest. Let me tell you. And don't be cheated. Siasa is about interest and second it is about money. Vitu ngapi? Nyinyi wengine ni makofi mnapigaga tu. Lakini siasa is interest and money. Why do you want to say that? Hii siasa kama sasa imechamuka sana ya Kenya. Rais wetu ule alikuwa ako sasa, waliposhikana na Gachagua, Gachagua aliona interest yake na akaona pesa akiwa kwa madaraka hayo. Alipoondolewa hapo, what do you suspect? Interest yake akaiona hakuna, ile pesa angetengeneza akaona hakuna. Hiyo ndio vita ile iko. It's about money and interest. Otherwise hakuna chuki ingine kubwa. Hii umeonjeshwa, umevurutiwa, lazima iwe na shida. Ukiangalia mtu kama Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro alitumiwa, na ndio nasema tuwe na wisdom, alitumiwa kupiga Gachagua na akaleta division ya Gachagua na current president na watu ya Central. Ndindi Nyoro ndio alitumiwa. Wakati alikuwa anatembea na ndege, anakuja pandia Rift Valley, watu wamepangwa, anabeba wajumbe kutoka Central, anawapea 100 moja, anaenda Central, anakuja Rift Valley, anaambiwa, anagojewa na wajumbe, anasema you can be running mate, you can be deputy president, you can be what. He was used and he was having money. Na akaona hiyo kiti baada ya Gachagua ataweza pata. Alipokosa interest yake na akakosa ile pesa alikuwa anaona akiwa pengine deputy atatengeneza, kwa sababu ahadi ilikuwa yeye after kutoa Gachagua yeye atapata hiyo kiti. That's why they are fighting with the president. That's why he is so bitter. It's not because of anything else, because of interest and na pesa. Those two. Many people, even now in this politics, many people will change their positions kwa sababu they have interest. Na ningeuliza sana rais wetu wa Kenya, Jamhuri ya Kenya, na mimi nakuwa nikikwambia hata kwa siasa, Mathayo 19:27, wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu, umetuambia tuache kila kitu yote ili wewe tuweze kukufuata, ni nini tutafaidika naye? Hiyo ni Mathayo 19 mstari wa 27. Yesu alisema ile kitu mtu wako naye atapata mara 100, na juu ya hiyo utapata ufalme wa mbinguni. That's the Bible. That's what I'm telling you, the president. Wale waliokufuata wakawacha biashara zao, wakaharibu majina yao, wakikupigania. Soma Mathayo hiyo, what are they going to get from you? Because now you are pulling people from outside. Wale walikuwa wanakupiga ndio nataka kuliko wale walinzi wale mlifanya kazi na hawa. This you are the one creating this problem. Sio mtu mwingine. You are creating problem Gachagua, to Ndindi Nyoro, to opposition kina Muturi wote walionja. Na baada ya kuonja, this where there has a problem. Ile kitu ningesema, hii siasa tunapeleka itatuletea shida sana, kwa sababu hii siasa ni ya ukabila, na tukiweka siasa ya ukabila itatusumbua sana. Rais wetu, you have a duty to connect all the people. Ndio hii ugonjwa ya wewe, huyu ni wa kutoka Central, huyu ni wa kutoka Rift Valley, huyu ni wa kutoka Nyanza, huyu ni wa kutoka wapi? Connect these people. Na ndio ninauliza pia, I'm appealing to the former president Uhuru Muigai Kenyatta. You have a name, una jina mzuri sana kwa sababu ulifanya mwaka 10 na ukapumzika. The only thing you are remaining to clean and make sure ukifika kwa Mungu siku moja, kwa sababu hata sisi tutafika kwa Mungu siku moja, you shall have a record. Get Gachagua, umefanya kazi na yeye akiwa PA wako mpaka pahali yako.
Na anatoka milima, na anatoka milima. Get the current president, umefanya naye kuwa deputy yako. Why can't you be above all those other things? Call these people. Naita wachungaji wawili ama tatu. Ruto ni wa AIC, Gachagua ni wa PCEA. Eh? Call these people wakae pamoja. Uweze kushikanisha hao. Wakikataa, wewe kwa Mungu yuko clean. Because now you have opportunity as Uhuru Muigai Kenyatta, former president, kufanya hiyo ili watu waweze kukaa kwa njia mzuri. We need peace in this country. Hakuna mtu ataenda na kitu ya mwingine, hakuna mtu atakula kitu ya mwingine, kila mtu anakula sahani yake. Lakini tukiendelea hiyo mambo ya matusi, hawa wakisema hii, hawa wengine wanajibu namna hii. And let me tell you, President, watu wengi watakupotea kwa sababu ya Mathayo 19 mstari wa 27, kwa sababu siasa is about interest, si kitu ingine, and finance, vitu mbili. Tukienda namna hiyo, naanza kuona hii siasa vile tunaenda ya ukabila itatuletea shida mingi sana. Kwa hivyo I'm appealing to the Kenyans. Hata hawa wanakuja kesho, ni kesho, kina Sifuna na wengine wanakuja wanaita sijui Linda Mwananchi. Mi ningesema, and I would appeal that even to the security, let them come and do what they want. Wache wakuje waombe, wafanye ile mambo wanafanya, lakini tuwahadharishe vijana wetu wasiingie kwa mitego ya kuharibu vitu za watu ama kuvunja vitu ya watu, ama kupiga watu, kwa sababu ya also appealing hii mambo ya goons, kwa sababu I know there are people here and they are in the government na ndio wanaongozaga goons. Please, wacha Linda Mwananchi ikuje ifanye kazi yake, izungumuze. Wageni ni kama mtoni, wakikuwa wanasemaga namna hiyo, watakuja na wataenda, lakini msikize maoni yao, lakini msilete farakasi. Naye nyinyi mkikuja leader ground, msikuje kutusi wengine. No, kujeni kwa amani. Kama mnasema nyinyi ni viongozi, come and promise the people peace. Come and promise the people. Kama ni vita ya ODM na ODM, msituletee. Sisi ile kitu tunataka hapa, tuko kabila zote, we are about 47 tribes here. Hapa hakuna ODM peke yake. Kama ni vita ya ODM, msituletee. Mkuje mfanye peace because you want future, you want to be leaders. Mjiuze kwa amani. Nakuru, there are all these tribes. Hiyo ndio tungesema mlinde kwa njia mzuri. Na mimi naomba rais, anaomba pia Murkomen. Hii mambo ya goons hii, umefanya vikao na umezunguka Kenya mzima na tukafurahia ukiunganisha na kufanya polisi wakuwe nini na AP na nini wakuwe peace. Lakini I want to tell you, ninaona mumeweka ate kuna askari wamewekwa by law ate hawa watakuwa akilinda stima, wengine watakuwa akilinda reli, wengine watakuwa akilinda pipeline, wengine watakuwa akilinda nini, all these things. I want to appeal to you. I'm also your brother, I'm a senior than you. Hiyo vitu mmefanya na mweka haitatusaidia. If you want to be helped and it is in your hand, Murkomen, it's very simple. Strengthen administration. Strengthen administration. Hiyo pesa yote natupatupa huko, that money put kwa administration. Waweze kuwa machiefs wana nguvu, machief wana security yao, wana askari, because hawa ndio wana arrest pombe, hawa ndio wana arrest mambo yote ile mabaya kwa ground, mambo ya dispute, na kazi yenu itakuwa rahisi. Administration today, hii serikali mumeweka hao kando. They are not participating anywhere, but one day mtawatafuta. Mkono ya serikali kama utakuwa na mjumbe Karen ama governor Karen, mkono ya serikali is administration. But mumeweka hao kando, hata mikutano ikipangwa they don't know, they are not involved. Mkachukua wanasiasa, wanasiasa walete watu yao, walete MP wale wanasikizana, walete watu, wa mobilize watu. It is not affecting the ground, it is messing the ground. Make sure administration ile ya zamani iweze kuwa na nguvu. Hiyo mnasema askari sijui group sita, it will not help. Waste of money. Ni kiraka kuweka juu ya kiraka ya suruali. It will not help. Kama suruali imepasuka, imepasuka. Don't put the kiraka, buy another one na uishone ikiwa na material ambayo inawezekana. Na material ambayo inawezekana is administration. Hata mfano nipeane hii mambo ya Kikuyu. Mambo ya Kikuyu, everybody knew there would be a problem. Kimani Ichung'wah anajua anaenda kupigwa kwake na ako na viongozi wake. They must resist. Kwa sababu naye Gachagua akikuja anakuja kuwafukuza. They must resist. Gachagua naye lazima angekuja na watu yake kwa sababu anaogopa Kimani asikuwa amemobilize. Ni nani angeamua hiyo? It's not Murkomen, it's not the president.
If there is administration, hiyo ni kazi ya DC. Tulicommend hii mkutano italeta shida na watu watapigana. Kwa hivyo anasema I recommend hii mkutano ivunjwe, lakini kusema ati mtafanya opposition kuwa popular mkikataza wa kukuja, let me ask you the government, saa hii magari iliharibiwa, watu walipigwa, watu walikuwa looted, maduka ilifungwa. Are you going to be popular because of that? You're not going to be popular because of that. This country we have failed kukosa kutumia sheria. Let's use the law the way it is. Tukitumia sheria vile ilivyo, tutalinda nchi yetu ya Kenya, lakini without kuweka nchi hii mzuri na tufuate sheria, because you are not following the law. Look at now IEBC. They are the people supposed to stop people doing early campaign, kwa sababu imemix watu, imeloot watu, imeua watu. IEBC cannot do that because nyinyi yote mko kwa gari juu, kazi yenu ni mambo ya siasa. We started politics immediately after the election. People have suffered. Na watu wameiba pesa, wanatumia pesa kwa wananchi kwa ground, kuwapea pesa. You have confused ground completely. Lakini sasa ile sheria inasema ni 6 months ndio uchaguzi, ndio siasa inafunguliwa. Ndio sheria ile inasema pia that civil servant wana retire 6 months before the election, ama si namna hiyo? Hiyo ndio sheria. Sasa wamefanya mwaka 4, civil servant wanakuja sasa kuretire waanze siasa, watakuta nini? Kama watu wamefanya siasa miaka ngapi? Miaka 4, miaka 5. So we are not using the katiba at all. Tunatumia jungle laws na mafikirio na chuki na ukabila, kabila hii. Ukisikia wengine anasema nyinyi wa Kalenjin, mwingine anasema nyinyi wa Kikuyu. Kwa nini tusitumie jina vile watu wa Rift Valley wanasemaga sisi watu wa Rift Valley? And they are all tribes, but they say sisi watu wa Rift Valley. Sijasikia wengi wakisema sisi wa Kalenjin, kwa sababu hata Kalenjin haiwezekani mtu kusema sisi wa Kalenjin because they are also sub-tribes. Ni wengi wanasema sisi watu ya Rift Valley. Hata Central, msiite watu ya Central ati hawa Kikuyu. There are many people who are there in Central and they are supporting the government. Kitu kingine ningetaka kusema rais, na hiyo natuma kwako rais direct. If nyinyi mko na shida na mnapigana na Gachagua, which we know, don't involve Wakikuyu on the jina Kikuyu. Mwanza kuwasumbua kwa serikali, mwanza kuwasumbua kwa sehemu zingine. Please, we are some of us Kikuyu na wengine Kikuyu wengi, they are supporting you. Lazima ujue hii mvua ilianza kunyesha wapi. Tunaona kwa serikali, tunaona watu wakiajiriwa, we know how it is going. Sasa kama ni hiyo, then it will go tribal, kwa sababu nakuta watu wale walisaidia na wale wataweza saidia waliwachwa nje, then the end of the day itafika mtu atafute kiti yake aweze kujisaidia yeye mwenyewe, and these are the things going to mess this country, eh? Na mkutano na wengine hapo nasikia vile mtu nasikia akikwambia ile mambo anazungumza ni mambo mabaya sana, na sisi tuko hapa Rift Valley. Nakutana na wengine hapa watu wetu wa Rift Valley, nyinyi Ngunjiri, nyinyi watu wa Central, nyinyi, what a nonsense. Kuna mtu alifanya application azaliwe pale zaliwa ama akikuwa Mkikuyu ama akikuwa Mkalenjin ama akikuwa Mjaluo ama nini. Stop those nonsense. Ati Mkikuyu yuko hapo namwambia wewe Mkikuyu wa Central wewe. Those are bad things and it's going on na itafanya nchi iforce watu waende basi pahali moja kwa sababu waitike hawa ni Wakikuyu. Wale wengine tena pahali nyingine waitike hawa ni Wakalenjin. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Wakisii. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Waluhya. Sisi ni Mijikenda. Where are we taking this country? We are messing this country. There are important things we need to do to save this country. Na mtu ajue mdomo ni kiungo kidogo, yaweza kulaani na yaweza kubariki. Tujifunze tukae katika mkono ya Mwenyezi Mungu na tuweke amani mbele. Peace, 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 peace ikuwe frontline. Ikikuja one term ikute peace, ikikuja two term ikute peace. Otherwise hata wale wataweza kushinda both serikali ama opposition, wakishinda, what will happen for the 5 years again? Bado tutaendelea na vita, kwa sababu hawa watakuwa wakipiga hao wengine na hawa watakuwa wakipiga wengine. Is it how is it going to go? It will happen. Lakini tukishinda kwa njia ya haki na njia tumepoesha nchi na njia tumetoa ukabila, then hata election ikifanyika wale watashinda, it will be peaceful.
But others tukienda namna hiyo, hata wale watashinda, then the other group also will be in the opposition. Disturbing Wanjiku, disturbing mtu ya chini. Why are we not seeing those kind of things? Kuna watu retired officers, madisi, madio na watu wengine wako kwa ground. Nyumba kumi. We are just wasting time kuzunguka na wale wamechaguliwa na wao wanaita wale watu wanafanya siasa yao. What about hao wengine watu watafanya nini? They will be forced to look at the camp where they can go. Eh? Kwa sababu sasa ukisema mikutano inapangwa na wanasiasa. Wanasiasa kama ni governor anaita wajumbe yake. Wajumbe yake anaita watu yake. Then wakifanya namna hiyo, then wale wengine wote wataenda wapi? Ni nani anawachunga? Your Excellency, ulienda Nandi wewe mwenyewe ukaambiwa na Wanandi, na Wanandi they talk the truth, wakakwambia wewe rais, term yako ni ngapi? Mbili. Lakini watu wengine yote hapa chini one term. Si uliambiwa namna hiyo? Hata sehemu nyingi unaenda watu wanakuheshimu kama rais, wanakusikiza, lakini chini wanakwambia one term. Nakwambia ile watu wamekuharibia ni wale unazunguka naye, na kama hujaambiwa na intelligent, let me tell you, kwa sababu mimi siogopa kusema ukweli. Hata ile watu walipiga tear gas huko Nyeri, sijui Murang'a, kwa kanisa, inabebeshwa wewe, and it was not you. Ni ile watu mnafuatana na hawa. There's a women rep na SMP. Hawa ndio walipanga hiyo mambo ya tear gas, but you did not talk. Nobody talks. Hakuna mtu asimamisha hiyo maneno isipokuwa Murkomen alitaja hiyo maneno. Nobody else. Sasa hiyo mzigo yote usipoongea inawekwa mzigo yako. Eh? Wacha mizigo ya watu, Your Excellency. Fanya maendeleo, fanya mambo yako yale mzuri unafanya, wachana kubebana na watu ambao wanakubebesea vita ambaye si ya haja hata kidogo. Those are my words.